Siku chache zilizopita AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar tulikusogezea sakata linalomhusu Nassor Juma, mmoja kati ya mwekezaji ambaye amewekeza mkoa wa Kaskazini Unguja, eneo la Kichangajaku. Moja kati ya vitu ambavyo baadaye vilivyokuja kuibuka ni mara baada ya mwekezaji huyu kuuziwa eneo hili na baadaye kuja madai ya kwamba mwekezaji huyu ameuziwa eneo la makaburi.
Hakuna makaburi. Unaona mpaka kuna minazi hiyo watu wamepanda. Hakuna makaburi. Yako wapi makaburi hapa? Na hata ukiangalia kule wenzetu na wenyewe wamejenga mbele ya bahari. Kwa hiyo hakuna makaburi. Kwa swala la makaburi ni out of question. Na hapa tuliposimama ni jiwe. Hebu niambie hapa utamzikaje? Utafukuaje hapa? Nikapata barua ya kuomba kibali ZIPA. ZIPA wakaniambia nenda mazingira. Mazingira wakanipa barua ya kwamba sisi hatuna pingamizi lolote kwa wewe kuendelea na ujenzi. Na nakala ilikwenda kwa Regional Commissioner, imekuja Land and Planning, hii hapa Land and Housing Development, wote nakala nafikiri mnazo, mpaka kwa ZEMA hizi hapa. Na tarehe 29 mwezi wa 8 ombi la kuhusu ujenzi wa kituo cha michezo ya kisasa baharini.
Kibali kipo. Sisi tulitoa kibali kwa Nasoro kwa ujenzi wake wa mradi wake. Tulitoa kibali tarehe 7 mwezi wa 10. Yes, tulitoa kibali water sport na camp ya Nasoro.
Kimetoka wapi?
Kibali hichi tumetoa sisi baraza la mji. Kibali hichi tumetoa sisi baraza la mji.
Kwa ukienda kwenye michoro ya serikali, maana yake huyu mtu kauziwa makaburini. Umeshanifahamu?
Acha kuelewa mheshimiwa.
Hii ndo kinachoonekana kwenye huu mchoro.
Na ndio maana wakaomba niwajengee ukuta makaburi yao yabaki huko.
Hapana, hiyo haihusiani na hoja hiyo.
Hilo swala jingine hilo.
Kwa hiyo hapa kuna shida.
Ina maana pamfanyika jambo kinyume na mpango ambao upo, na lazima tufuate mpango ambao upo.
Hapa inaonekana kuna shida. Hapa kuna shida.
Stori hii ilikwenda mbali sana kwenye mitandao ya kijamii na AyoTV pamoja na millardayo.com tulifika na kuzungumza na mwekezaji huyo pamoja na wananchi mbalimbali ili kufahamu kiundani sakata hilo. Leo hii mashehe na watoto wa madrasa wamekusanyana kwenye eneo hili kwa ajili ya kuliombea na kulisomea eneo hili ili basi liepukane na matatizo ambayo kwa sasa yameanza kuonekana kujitokeza. Kumbuka kwamba eneo hili ameuziwa Nassor Juma, ndipo eneo hili likaanzia mgogoro. AyoTV leo imeamua kufika hapa na kuja kuwasikiliza wananchi hawa ambao leo hii wamekusanyana na kuomba dua, na hapa wanatueleza lengo la kukusanyana hapa.
Mazumuni ya dua yetu kuiomba hii, ambao tunatafuta kheri ya eneo letu la hapa kijiji cha Kichangajaku. Na chengine, ile njia iliyokuwa kuna mambo yamefunga, basi Mwenyezi Mungu atufungulie njia hiyo, tufunguliwe ili tupite salama usalimini, baada asiye na vizazi na watu wengine wapite njia hiyo. Dua yetu ni kubwa, mwe nyumbani ifike hapo.
Na dua ilianza muda gani?
Dua tumewazia tangu saa 2 dabali moja. Hii dua hii imesimamisha wanakijiji wote waliohusu Kichangajaku waliozaliwa hapa. Dua hili ni lengo wetu kutuombea, kuomba kheri ya eneo letu hili, kulinda na maadui na mafitina wanaolifitini hili eneo letu, ili baki mkononi kwetu sisi wenyewe.
Dua unaweza kukumbusha?
Sababu yetu kuombea dua, bado kuna maadui wanatutikisha, umetupeleka mpaka mahakamani kwamba wanasema eneo ni lao, lakini tunasema sisi eneo ni letu, kwa sababu sisi hatumuuzia mtu, tulipa mwekezaji kulikodi, lakini kodi yenyewe hatuitambui, ina kuna ndivyo sivyo. Miaka 21 imelitumia eneo hili, bado hajatupa eneo letu. Na hapa tunasema dua hapa kieneo hiki tumemuuzia mwenzetu Nasoro zamani. Kwa maana hii tuomba mwenzetu Nasoro ili eneo aendeleze, ili tupate ajira sisi watu wa Kichangajaku na nje ya Kichangajaku. Ndio malengo yetu. Na ukuta tunasema tumeomba dua na tushika ukuta huo, Mwenyezi Mungu inshallah amwangamize. Atosema yote ukuta huu mwagwe. Kwa nia hiyo inshallah Mwenyezi Mungu dua hino yomba basi asimame mtu huyo.
Hebu tueleze sasa lengo la ukuta huu ni nini mpaka,
Lengo la ukuta kuficha makaburi yetu, kwa basi ngilio chombo chochote, jambo lolote.
na kwa maana kwamba huu ukuta unatakiwa uondolewe maana yake, sio?
Walivyozungumza kwa njia uondolewe, lakini sisi tunasema usiondoke ukuta wetu.
Kwa hiyo pia mlikuwa mna dua hiyo.
Hiyo ile pale ndio dua, malengo ya dua hii.
Sawa, ongea.
Tunaomba, bado tunasikitika uongozi wa juu kabisa mwenye Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, hili swala alione muhimu sana, kwa sababu Kuna watu wajanja wataka kutunyang'anya eneo hili kwa makusudi, kwa malengo yao, kwa tamaa zao. Sisi tuna nia nzuri tu kwamba mwekezaji ameingia huu mwingine hapa kwa kipande hiki, kana heri na sisi, kana heri hata na serikali, kana heri hata jamii yoyote, haina ubaguzi. Kwanza huu ubaguzi hana. Tunaomba Mheshimiwa Rais ili swala letu alifikirie use muda mrefu sana, tupate majawabu mazuri tu.
Hili eneo letu leo tumeamua kusoma dua kwa ajili Mwenyezi Mungu atujalie na mwekezaji yetu huyu tumekaa naye kwa usalama bila matatizo. Waliokuwa wabaya Mwenyezi Mungu atuna ubaya wao huko huko. Hapa tumesoma dua hii leo kwa furaha na sheko. Ndugu yetu huyu tumekaa naye kwa uzuri, kimetuzingizia makaburi yetu bila wasiwasi wowote. Bila wasiwasi wowote. Huyu ni ndugu yetu, tunasikiana. Hao wanaosema pao waongo wabaishaji tu hapa pahali petu wenyewe, pa wazee wetu tumerisi na makaburi yetu ishazingizwa, hatuna wasiwasi wowote. Leo tumejaliwa, tumeiomba dua hii kwa usalama na amani bila ya wasiwasi wowote.
Kwa hiyo ni wanakijiji mumeungana kwa pamoja, mmekusanyika kwa ajili ya kufanya hii dua, mmejichanga wenyewe kwa ajili ya kufanya hii dua.
Tumesoma hii dua wenyewe, tumechaguzana sote wenyewe kiukoyo, watu wa Kichangajaku, ili tusijidhulumiwe haki yetu. Mheshimiwa Rais, tunamuomba, wako watu wababaishaji wanaodhulumu haki za watu, wako watu wajanja wanatumia ujanja kama huo, wanatoka huko kuja kutudhulumu, na watu wengi tumedhulumiwa hivi sasa. Lakini kwa swala hili hapa hatutokubali kudhulumiwa hata siku moja.